Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Leo kulikuwa kuna mchezo safi kabisa wa kirafiki kati ya klabu ya Yanga Sports Club lakini pia na Singida United. Mchezo huo umemalizika mara baada ya Yanga kupata ushindi wa magoli 3-0. Magoli ya Yanga yamefungwa na Saidi Ntibazonkiza lakini pia na Deus Kaseke. Saidi Ntibazonkiza ambaye ni ingizo jipya kupitia dirisha dogo la usajili, mchezaji ambaye ni raia wa Burundi ameweza kufunga magoli mawili ndani ya mchezo huo, lakini pia na Deus Kaseke kufunga bao moja. Hayo ndio magoli matatu ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata kwenye mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Singida United. Haya ni maandalizi kuelekea mchezo wa Jumamosi kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Dodoma Jiji FC. Saidi Ntibazonkiza anaonyesha kwamba ni jinsi gani amekuja Yanga kucheka na nyavu, sio kucheka na mashabiki. Mwanzo mzuri kabisa kwa kufunga magoli mawili kwenye huu mchezo wa kirafiki kati ya Yanga lakini pia na Singida United. Je, una lipi la kushauri kuhusiana na ushindi wa leo wa magoli matatu lakini pia na magoli mawili ambayo ameyafunga Saidi Ntibazonkiza? Unahisi huu ndo mwanzo wa kufunga au ndo mechi za kirafiki ndo anaweza kufunga, lakini ligi mambo yatakuwa ndivyo sivyo? Share maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.